Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tena kupika pilau la nyama na viazi. Tulishapika pilau la kuku, sasa hivi linafuata la nyama. Kwenye sufuria langu nitaweka mafuta, nimetumia samli, yani ghee. Nitaweka viungo vikavu hivi hapo. Nitakoroga, vikianza kupasuka ndio nitaweka vitunguu. Huwa sipendi kutumia viungo vya unga kwa sababu vinanata kwenye chakula hadi kwenye wali. Ndio maana huwa sipendi kutumia. Viungo vyangu vikiwa tayari, vitunguu vyangu ndio hivyo, nitakaanga. Alafu pia wengi wanapenda kutumia viungo vya pilau vya unga wakizani vile viungo ndio vinaleta rangi ya pilau. Ndiyo, viungo vinaweza vikasaidia kuleta rangi kiasi, lakini vitunguu ndo vinaleta rangi kwenye pilau lako. Haya, hapo naendelea kukoroga, nitaweka kitunguu saumu. Nitachanganya mpaka kitunguu saumu changu kiive vizuri na vitunguu vyangu vitakuwa vimeiva vizuri au vimepata rangi ninayotaka. Haya, rangi ninayotaka ndio hii hapo. Nitaweka nyanya kiasi. Nimeweka nyanya ya maji ili kuzuia vitunguu visiendelee kuiva. Hatua inayofuata nitaweka nyama. Nyama nilishaichemsha pembeni. Haya, nyama yetu ndio hii hapo. Sasa hivi nitachanganya, yani nitakoroga. Kila kitu kinaonekana kina rangi ya kupendeza. Nitafunika kwa muda wa dakika 5 ili viungo viingie kwenye nyama. Nimefunika. Dakika 5 zikipita nitafunua na nyanya zangu zitakuwa zimeiva vizuri. Nitachanganya kisha nitaweka viazi ulaya. Hapo naendelea kuchanganya vizuri. Nitaweka chumvi. Nitakoroga kuchanganya vizuri ili chumvi ienee. Kisha nitafunika. Nitafunika kwa muda wa dakika 5, nitafunua. Nitaweka mchele wangu. Huu mchele ni wa basmati, sijauloweka, nimeuosha tu. Nitaendelea kukaanga mchele wangu kwa muda wa dakika 3. Nakaanga mchele ushike viungo vizuri. Kisha nitaweka supu. Nimechota mchele vikombe 3, nimeweka supu vikombe 4. Hapo chakula changu kinaendelea kuchemka, nimepunguza moto, nitafunika. Maji yakikauka nitafunua. Nikishafunua nitachanganya kwa sababu unaona hapo chakula bado sehemu nyingine hakijaiva. Nitachanganya vizuri. Hapo najitahidi kufunika kiazi. Nikishamaliza kuchanganya chakula changu, nitafunika na foili juu. Nitafunika foili, nitaweka na mfuniko. Nitauacha wali wangu kwa muda wa dakika 20. Dakika 20 zikipita nitaufunua. Huo weupe juu unatokana na foili ilivyokuwa inamwaga mvuke, ndio maana wali unabadilika unakuwa mweupe. Hapo bado hakijaiva vizuri pia, nitaufunika tena, nitauacha kwa muda wa dakika 10 uive kwa mvuke. Dakika 10 zikipita, nitauchanganya, nitazima jiko, nitaufunika tena. Nitauacha kwa muda kwa sababu sio muda tu, mpaka muda tutakaoanza kupakua chakula changu kitakuwa tayari.
Chakula chetu kipo tayari, sasa hivi tumeenda kupakua. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Naomba usiache kulike, kushare, kucomment na pia naomba sana usiache kusubscribe. Asanteni sana.